Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Maswali na majibu na Anti Betty.
Habari za Jumapili, mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika kipindi cha Anti Betty. Kwa kawaida tumezoea kumsoma Anti Betty katika gazeti la Mwananchi kila siku ya Jumapili akijibu maswali yenu. Lakini sasa tutakuwa naye Anti Betty katika kipindi hiki hapa MCL Digital akijibu maswali ya wasomaji moja kwa moja. Karibu sana Anti Betty.
Asante.
Shangazi, labda ujitambulishe majina yako. Wengi tunakujua Anti Betty, Anti Betty, lakini
Mimi majina yangu naitwa Kalunde Jamal almaarufu Anti Betty kama ambavyo umeshanitambulisha hapo awali.
na labda nitakupitisha moja kwa moja kwenye maswali ya wasomaji na jinsi ulivyojibu, alafu kwa faida ya watazamaji utaeleza kwa undani kidogo. Unajua kwenye gazeti unapata nafasi kidogo, lakini hapa unapata uwanja wa kujimwaya mwaya. Labda kwa swali la kwanza la msomaji wa leo, yeye anasema, shangazi, shemeji zangu wakali kuliko mke wangu, wananitoa udenda. Hapo kakuuliza hivyo na wewe ukamjibu. Katika majibu yako umemwambia mke wako awaeleze na ikiwamo wabadilishe mavazi kwa sababu inavyoonekana wanavyovaa wanamvutia shemeji yao. Lakini hebu shangazi, tuambie ukweli, shemeji mpaka kuanza kumtamani, waamini mume wa dada kuanza kuwatamani mashemeji zake, sio kwamba tu ni shetani iko kichwani mwake au nini? Ni nini
Naweza nikasema ni shetani au hulka ya binadamu. Binadamu kwa kawaida ana hulka. Kile ambacho anaruhusiwa huwa hakipendi. Yaani anapenda kile ambacho hiki marufuku, hiki marufuku ndo anapenda.
kinakataza?
Au ni shemeji zake. Kashajua ni shemeji zake. Kwanza kujua tu ni shemeji yangu, moja kwa moja unajua ni haramu yangu. Yaani kwamba si halali yangu kwa sababu ni shemeji yangu. Katika swala lake la msingi inawezekana wanamtoa udenda kwa sababu wanavaa labda mavazi ambayo sio ya staha, lakini ndo mavazi ya kimjini. Unajua wanavaa nguo zinawabana au zinazoonyesha morpho shape yao, yeye inamvuruga. Kwa hiyo ndio maana nikamwambia katika jibu langu la msingi kwamba amwambie mkewe, awaambie ndugu zake labda wavae mavazi ya stara. Lakini anapomwambia mkewe pia ategemee mambo mawili kutokea. Mkewe amuelewe na awaambie ndugu zake, au mkewe amchukulie tofauti, kwa sababu inategemea na jinsi ambavyo atamwambia. Mwanamke anaweza akadhani labda tayari ameshakuwa na mahusiano na mmoja wao, anaweza akadhani labda mume wangu ananiona mimi nishakuwa scraper ndio maana anawatamani hao. Kwa hiyo anapomwambia pia ategemee mambo hayo mawili. Lakini cha msingi kwake kama mwanaume, ajitahidi kwanza amthamini mke wake. Akimpa nafasi ya kwanza mke wake, akiamini hamna mwanamke ambaye anapaswa kumvutia yeye zaidi ya mke wake, haya yote hayatatokea. Kwa sababu mavazi inawezekana ndio familia yao wanavyovaa, hata mke wake alimkuta hivyo. Lakini ukisema mkeo awaambie shemeji zake waache wawe mavazi kama ambavyo nimemshauri, bado atakutana na watu wengine. Na inawezekana wana figa nzuri kuliko hao shemeji zake.
Na hiyo nitaka kuuliza kama mavazi ya mashemeji yanamtoa udenda huko mtaani sasa hivi barabarani ukipita utaona.
Watu wote wanavaa hivyo, wanavaa ndio mavazi ambayo sasa hivi yako kwenye chat, watoto wa mjini wanasema ana trend. Yaani hamna ambaye anavaa, wachache wanavaa nguo za kujistiri. Kwa hiyo ndio maana nasisitiza kwamba yeye mwenyewe anatakiwa aamini Mungu alishamchagulia mwanamke wa kuwa naye na yeye akakubaliana naye. Kwa sababu asingekubaliana naye asingemuoa. Kwanza akimthamini mke wake, mimi naamini hata akimkuta mtu amevaa dhahabu atamuona ni wa kawaida, wala hawezi kumtamani zaidi ya mkewe. Kwanza amthamini mke wake, hicho ndio kitu cha kwanza. Anaweza kaona wanawake wazuri waliovaa vizuri kwa sababu ni binadamu na damu inatembea, damu inaweza ikamuenda mbio, lakini aseme mke wangu ni mzuri kuliko huyu, itamsaidia.
Basi naamini hapo shangazi aliokuuliza swali amepata majibu yake jarab kabisa.
Lakini cha kuongezea, mkewe, wanawake pia wamekuwa na tatizo, akishaolewa anaridhika, Anajiachia.
Unajiachia
Kama unashinda na madera amening'inia shingo mpaka mabegani, wadogo zako wanavaa vizuri, mume wako lazima damu itamwenda mbio. Kwa hiyo na yeye ajiactivate, yani awe anaenda na wakati, yani asijiweke nyuma, nimeolewa nimeolewa.
akiona vitu vizuri.
Unashinda na kanga ya kifua, nywele zimekusimama kama trafiki kaona gari bovu. Hawezi akaacha kwenda mbio na shemeji zake.
Nadhani ujumbe umefika anti. Tukiachana na huyu, kuna msomaji wako mwingine hapa anasema kwa samba hili nitashindwa. Kwa samba, sijui kama unafahamu samba, lakini nadhani katika majibu yako utaeleza. Huyu anasema nimeolewa mwaka wa 4, najisifu si haba, samba nalicheza na nalijua, lakini mwenzangu hatosheki, naelekea kushindwa, nifanyeje shangazi? Hapa ningenukuu tu kidogo, wewe pengine utatueleza, lakini umemwambia tu askari huwa hasalimu mpaka vita imeisha. Shangazi labda kama anakutazama sasa, unamwambiaje?
Kwanza kabisa nikifafanua kuhusu samba, huyu amejaribu kutumia wanasema tafsida amejaribu kutumia, lakini anamaanisha akiwa faragha, si mvivu.
Tafsida.
Na ndio maana nimemwambia askari asalimu amri mpaka vita iishi. Kama si mvivu katika samba, hilo samba halina kuacha. Samba kila siku unatafutia machejo mapya ili lisikuchoshe. Sasa anasema mwenzie aridhiki. Kwa nilivyomuelewa message yake ni kwamba anaona kadri anavyojitahidi kumuonyesha ujuzi, lakini mwenzie aridhiki.
Ndivyo anahitaji zaidi.
Nilichokigundua huyu bado hajamuonyesha ujuzi. Anachotakiwa kufanya ni kuhakikisha yeye anamchosha. Yaani yeye amuai yeye kumchosha. Ampe burudani, kwa sababu kiu inapokatika huwezi ukakata kiu mara nne mara tano, hapana, mara moja mara mbili kiu inakuwa imekatika. Akihakikisha amekatika kiu, yaani amekidhi haja yake, kwa sababu mtu wako si unamjua, huu mwaka wa 4 anamjua kwamba huyu sasa kiu yake imekatika, lakini anachoendelea kwa sababu labda anamvutia zaidi, labda jinsi ambavyo anashiriki kwenye hilo tendo. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya ni kujua ni sehemu gani ambazo yeye akimshika yeye anatepeta mapema. Kwa hiyo atumie ngao hiyo kuhakikisha anamchosha. Akishachoka hawezi kuendelea kung'ang'ania. Lakini kama unampa hivyo juu juu, mnaenda mnarudia, mnaenda mnarudia, atarudia hadi asubuhi. Kwanza kama yani anavutiwa na wewe ndio hawezi kuchoka kabisa. Kwa hiyo hakikisha anatumia mbinu za kike kwa kumshika maeneo ambayo anajua atatepeta, bila shaka atakuwa anajua kwa sababu ni mtu wake. Miongoni mwa vitu vya kwanza vya mwanamke kufanya anapokuwa na mtu wake ni kujua nikimshika wapi atakuwa wangu. Kwa hiyo hakikisha ana time maeneo hayo anamshika, lakini baada ya kumkata kiu.
Na labda shangazi huyu anasema samba analijua, amejipima wapi kama analijua? Inawezekana unasema unajua alafu hujui.
Kwa kuwa kipimo, unajua kama kwa sababu ameolewa, kipimo chake ni huyo aliyemuoa. Inawezekana wewe aliyemuoa kila siku anamwambia jinsi gani samba analiweza, na ndio maana anaendelea anaendelea anaendelea.
Anahamasika.
Kama uliwezi, lazima asitake kurudia mara kwa mara. Lakini kuna mawili, unaweza ukawa amalizi ile hamu yake kama unavyosema, inawezekana kuna vitu hivyo viwili, lakini mpaka anasema analiweza, ina maana mwenza wake atakuwa anamwambia bwana wewe.
Asante sana shangazi kwa siku ya leo, nadhani imetosha. Wazungu wanasema save the best for last. Lakini sio mwisho. Unaweza kuendelea kusoma maswali mengine hapo katika gazeti la Mwananchi, ukilipata leo unaweza kuendelea kusoma. Tukutane tena Jumapili ijayo hapa hapa nikiwa na Aunty Betty.